Aliyekuwa ni rais wa zamani wa nchini Marekani ambaye mpaka wakati huu anaendelea kugombea nafasi hiyo kwa mara nyingine tena, nafasi ya kuweza kukalia kiti cha uraisi, ambaye hapo naweza nikamzungumzia rais huyo wa zamani ambaye ni Donald Trump. Sasa Trump ametangaza mpango mpya wa sera unaolenga kupunguza kodi kwa kampuni zinazounda ajira ndani ya nchini humo Marekani, huku akiongeza ushuru kwa mashirika yanayosafirisha ajira nje ya nchi. Lakini vile vile mkakati huo unalenga zaidi kukuza ukuaji wa ajira ndani ya nchi na kuimarisha viwanda vya nchini humo Marekani. Lakini sasa Trump aliweza kusisitiza kuwa mbinu yake ambayo ni tofauti na sera za Kamala Harris imelenga haswa kuweka Marekani kwanza kwa kuwapa kipaumbele wafanyakazi na biashara za nchini humo Marekani. Lakini vile vile mpango huo unaakisi msisitizo wake wa kuimarisha uchumi wa taifa na kuhakikisha ajira za Wamarekani zinabaki kwenye taifa hilo. Na hicho ndicho kikubwa alichoweza kukizungumza rais huyo wa zamani, rais wa nchini Marekani ambaye ni Donald Trump. Sasa ngoja nikuwekee sauti ya hii video ambayo unaiona hapa chini, Trump akizungumza, ili uweze kumsikiza mwenyewe ni kitu gani ambacho ameongea kikubwa, kwa maana hii ilikuwa ni fupi.
To further support the revival of American manufacturing, my plan calls for expanded R&D tax credits, 100% bonus depreciation, expensing for new manufacturing investments, and a reduction in the corporate tax rate from 21% to 15% solely for companies that make their product in America. You have to make your product in America. If you outsource, offshore, or replace American workers, you're not eligible for any of these benefits. In fact, you will pay a very substantial tariff that comes in from another country, that's made in another country and comes in. There'll be a big tariff on that product because we want to make our goods in America, and most of them we can. My message is simple. Make your product here in America and only in America. We are not going to be taken advantage of anymore, just as we made great inroads and progress 4 years ago. We made tremendous inroads on this subject. We're not going to watch our wealth and jobs get ripped away from us and sent to foreign countries, which is what's been happening for many, many decades with us. China was built on doing exactly what we're going to be doing and what I started doing 4 years ago. What we're putting forward is the most pro-American manufacturing and jobs policy in modern history for any country. This plan will bring jobs and growth into our country at levels never seen before. Every business on earth will flock to America from Europe, Asia, the Middle East, and all over the world.
Nadhani utakuwa umemsikiza vizuri kabisa rais huyo mstaafu, rais wa zamani ambaye ni Donald Trump, rais wa nchini Marekani. Ni kitu gani ambacho ameweza kuzungumza kupitia video yake hiyo ambayo umetoka kuitazama wakati huu. Lakini jambo kubwa ambalo ameweza kulizungumza ni kuhusiana na sera mpya ambayo anataka kuianzisha. Naweza nikasema ameshaianzisha. Sasa sijajua wewe kwa maoni yako, kwa sababu nafikiri bila shaka utakuwa umemsikiliza vizuri kabisa mwanzo mpaka mwisho. Sasa nataka utoe comment yako kuhusiana na hicho ulichoweza kukisikiliza kupitia kwa rais huyo wa zamani wa nchini Marekani ambaye bado anaendelea kugombea nafasi yake ile ya zamani ya kuwa rais. Toa maoni yako hapo chini. Kwa majina wananiita Muma Story. Tukutane wakati mwingine kwa habari zijazo.